Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 19 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia yale yote ambayo yameweza kukolezwa kwa wino mkubwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini mesha shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kusahau gazeti la Uelekeo, gazeti la Uhuru kweli daima, lakini lipo gazeti la Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Uelekeo, gazeti la Majira, gazeti la Risasi, gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huwa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha aliyekuwa kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namzungumzia Profesa Nasreddine Nabi, na habari hii inasema Nabi afichua siri, amtaja Ibenge Yanga, aeleza alivyoibana Simba. Nabi afichua siri, amtaja Ibenge Yanga, aeleza alivyoibana Simba. Katika ukurasa 10 na ukurasa 11 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Simba mwendo wa kimya kimya, Simba ni mwendo wa kimya kimya, washusha kifaa kingine usiku mnene. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Arsenal mpya ni moto, Arsenal mpya ni moto, huku Stars bado kidogo AFCON, Stars bado kidogo AFCON. Na inaonyesha katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti hapa matokeo ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo hapo jana imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya Niger, goli likifungwa na Simon Msuva na kuweza kuipa Tanzania ushindi wa goli 1, lakini pia ushindi wa alama 3. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mtoano EPL TPL, Mashujaa kuweza kupigana na Mbeya City majira saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars akiwa anawania mpira hapa na mchezaji wa timu ya taifa ya Niger hawa katika mchezo hapo jana ambako timu ya Taifa Stars imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Simon Msuva, na njia ya Taifa Stars kuweza kufuzu AFCON unaweza kusema imebakia alama moja. Endapo tukipata sare katika mchezo wa mwisho, basi moja kwa moja tutaweza kuibuka na ushindi wa kuweza kutinga kunako hatua za fainali ya AFCON ambako zitafanyika huko. Na habari hii imeweza kuandikwa kwa ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika Stars yaifumua matumaini ya kutinga AFCON, Stars yafufua matumaini ya kutinga tena AFCON. Mayele aomba kuondoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Mayele aomba kuondoka ndani ya klabu Ya Dar es Salaam Young Africa. Viongozi wapambana kumbakisha Kaizer Chiefs yatajwa. Mayele aomba kuondoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, huku viongozi wa Dar es Salaam Young Africa wakipambana waweze kumbakisha Kaizer Chiefs watajwa kuweza kuchukua saini na kuweza kumtaka mchezaji Fiston Kalala Mayele. Kunako ukurasa 9 wa gazeti wa Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Sote Ntaji ambadilisha Alexander Ananteta katika ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kutoka gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakiwa wanashangilia ushindi wa hapo jana ambao waliweza kuupata. Namuona hapa Simon Msuva, namuona Abdul Suleiman Sopu, lakini pia namuona hapa nahodha Mbwana Ali Samatta, ambako Taifa Stars iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Simon Msuva. Na habari hii inasema Taifa Stars yafufua tena matumaini ya kufuzu AFCON. Taifa Stars yafufua tena matumaini ya kuweza kufuzu AFCON. Katika ukurasa 7 na ukurasa 21, ukurasa 6 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga linaandika kamati ya utendaji Yanga Sport Club ya kukutana na kuweza kujadili mambo mengi. Kamati ya utendaji ya Dar es Salaam Yanga Afrika ya kutana na kuweza kujadili mambo mengi. Yajadili ni kocha gani ambaye anaweza kuifaa Dar es Salaam Yanga Afrika mara baada ya Nasr Nabi kuweza kuikataa na kuweza kuondoka, lakini pia yajadili ni kiasi gani ambavyo itaweza kumbakisha mchezaji wao Fiston Kalala Mayele kunako kikosi hicho. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Tuisila Kisinda naye aondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Tuisila Kisinda naye aondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ni katika kupitia ukurasa rasmi wa timu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ambako hapo jana waliweza kumwaga mchezaji huyo na kuweza kumtakia kila laheri katika mafanikio ya anayotaka katika changamoto mpya ambayo ataenda kukutana nayo. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema Taifa Stars yafufua matumaini AFCON 2023, yaifumua Niger goli 1-0. Taifa Stars yafufua matumaini AFCON 2023, yaifumua Niger goli 1-0. Ni katika mchezo ambao uliweza kuchezwa hapo jana ambako Simon Epson Msuva akiandikia Taifa Stars goli moja ambalo liliweza kuipa Taifa Stars ushindi wa alama 3 na kuweza kufufua matumaini ya kuweza kufuzu AFCON. Namuona hapa naibu Mwana FA akiwa anashangilia kwa furaha kabisa mara baada ya Simon Msuva kuweza kuifungia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars goli moja na kuweza kuipa ushindi wa alama 3. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi aitakia heri timu ya Olympic maalum. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi aitakia heri timu ya Olympic maalum. Katika ukurasa wa 9 na ukurasa wa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha mchezaji wa kikosi Cha timu ya Niger, lakini pia yupo mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Simon Msuva, mfungaji wa goli pekee hapo jana katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Niger. Na habari hii inasema Taifa Stars ya nusa AFCON, Taifa Stars ya nusa AFCON yaipiga Niger goli 1-0, huku Simon Msuva akiendeleza rekodi nzuri ya kuweza kuipachikia timu ya taifa ya Tanzania mabao. Na Dr. Mwinyi atia moyo timu ya Olympic maalum. Dr. Mwinyi atia moyo timu ya Olympic maalum. Na hapa kuna msimamo wa kuweza kufuzu AFCON mwaka 2023 ambako Algeria yeye amecheza michezo mitano akiwa na alama 15, huku timu ya taifa ya Tanzania akishika katika nafasi ya pili akicheza michezo mitano akiwa na alama 7, na timu ya Uganda akicheza michezo mitano akiwa na alama 4, huku Niger ambaye tuliweza kumfumua hapo jana akicheza michezo mitano akiwa na alama 2. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuangaziwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Abecham vijana wajitume, Abecham ahimiza vijana waweze kujituma. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Tanzanite yaanza vyema kikapu Afrika. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Sport Uelekeo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya Taifa Stars Tanzania wakiwa wanashangilia ushindi katika mchezo hapo jana dhidi ya Niger, ambako bwana Al Samatta yupo hapa, yupo Abdul Sop, lakini yupo mfungaji wa goli Simon Msuva, na habari hii inasema Taifa Stars kula chuma hicho, Taifa Stars kula chuma hicho. Ligi ya kikapu ya rejea tena, ligi ya kikapu ya rejea tena, huku Al Hilal yamnunua Nevers kwa paundi milioni 47. Tuisila Kisinda naye out ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wamwaga na kuweza kumtakia kila laheri katika timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa, huku mabosi wa Yanga wakutana na kuweza kujadili mengi ndani ya masaa 6. Wamzungumzia kocha ambaye atakuja kurithi mikoba ya Profesa Nasr Nabi, lakini pia wamzungumzia ni kiasi gani ambacho wataweza kumbakisha Fiston Kalala Mayele kunako kikosi chao ambacho kinaonekana kubomoka, kinaonekana kuungua moto, jahazi linaonekana linaenda kudidimia. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika bingwa wa tenis Marekani ajuta, bingwa wa tenis Marekani ajuta. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi, habari hii inasema sakata la Bandari kutinga kotini, sakata la Bandari kutinga mahakamani. Mwanasheria maarufu asema hakuna namna nyingine, Profesa Tibaijuka atie neno. Sakata la Bandari sasa kutinga mahakamani, mwanasheria maarufu asema hakuna namna nyingine, Profesa Tibaijuka atia neno. Katika ukurasa 14, ukurasa 3 na ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika vikongwe wa miaka 102 na kikongwe wa 90 wafunga ndoa. Vikongwe wa miaka 102 na mwingine na miaka 90 wafunga ndoa. Habari hii ni habari ambayo imeweza kuandikwa kunako ukurasa wa 3, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha vikongwe wakiwa wamevalia shela, lakini pia mwingine akiwa amepiga suti yake safi kabisa, wakiwa wapo kanisani wakiwa wamefunga ndoa. Lakini pia habari nyingine inasema viongozi 7 wa Afrika watoa vigezo 10 suluhu ya la Ukraine. Viongozi 7 wa Afrika watoa vigezo 10 kuweza kupata suluhu huko Ukraine. Katika kurasa 14 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hospitali yajengwa miaka 45 iliyopita kuanza huduma Julai 21. Hospitali iliyojengwa miaka 45 iliyopita kuanza huduma Julai 21. Katika kurasa 9 Wa mwezi wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matumaini mapya upandikizaji wa mimba, matumaini mapya upandikizaji wa mimba. Hospitali ya Taifa Muhimbili inatarajia kuanza huduma ya upandikizaji mimba kupitia maabara Novemba mwaka huu baada ya mchakato huu kukamilika. Katika ukurasa 20 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mahindi yazuiwa kupelekwa nje ya nchi, mahindi yazuiwa kupeleka nje ya nchi, na wananchi watwishwa wabunge zigo la bajeti, wananchi wawatwisha wabunge zigo la bajeti. Katika ukurasa 23 ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya wauguzi, na habari hii inasema watu 40,000 wasaka elimu ya hospitali ya Mkapa. Watu 40,000 wasaka elimu hospitali ya Mkapa. Madaktari bingwa wafafanua ufanisi, wasema ni suluhisho wenye shida ya nguvu za kiume. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hoja 10 kutikisa mjadala wa bajeti ya serikali 2023/24. Hoja 10 kutikisa mjadala wa bajeti ya serikali 2023/24 kutoka ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Mbowe aenda Uingereza na hoja nyeti ya kidemokrasia. Freeman Mbowe aenda Uingereza na hoja nyeti ya kidemokrasia. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Askofu Pengo atoa angalizo uendeshaji wa bandari. Askofu Pengo atoa mwangalizo uendeshaji wa bandari. Na huku mwanafunzi wa UDOM atimua ujumbe mama kabla ya kuua. Mwanafunzi wa UDOM alimtumia mama ujumbe kabla ya kuweza kuuawa. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Chongolo aliye na mila kandamizi kwa jamii. Chongolo aliye na mila kandamizi kwa jamii, huku Majaliwa aitaka serikali, asema serikali imesikia kilio cha kodi taulo za kike. Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Tanzania asema serikali imeweza kusikia kilio cha kodi taulo za kike. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika Mayele aomba kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukilioka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari, kuna habari hapa ambayo inasema viongozi wa dini wananchi wajitokeza kuunga mkono uwekezaji bandari. Viongozi wa dini pamoja na wananchi wajitokeza kuweza kuunga mkono uwekezaji wa bandari, waeleza faida za kuwekezaji katika ambavyo zitaenda kupatikana na kuweza kuinufaisha Tanzania. Wawashangaa wanaotaka kukwamisha jitihada za Rais Samia, lakini pia waitaja Uingereza, Marekani na Rwanda zilizofaidika na kuweza kunufaika na uwekezaji huo. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti hili gazeti bora limeweza kuandika habari hii kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Chongolo, upanuzi na uendelezaji wa bandari una manufaa kwa maendeleo ya taifa. Chongolo afunguka, upanuzi na uendelezaji wa bandari una manufaa na maendeleo kwa taifa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Kumzora apaa kwa deni la taifa sio jambo la kushangaa. Profesa Kumzora afunguka, kupaa kwa deni la taifa sio jambo la kushangaza. Katika ukurasa 9 Wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika watakaonufaika fedha za miradi Tanga waonywa, watakao tafuna fedha za miradi Tanga waonywa. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Sirinda, serikali inaendelea kutekeleza mipango ya ufugaji wa kisasa. Katika ukurasa 9, ukurasa 11 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Msuya, na habari hii inasema Msuya ataja mbinu mpya ya kupaisha uchumi. Msuya ataja mbinu mpya ya kuweza kupaisha uchumi, asema ujamaa si chanzo cha uchumi kuyumba. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika Chongolo awajia juu wanaochelewesha miradi ya Samia. Chongolo awajia juu wanaochelewesha miradi ya Rais Samia. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndege ya mizigo kupenyeza bidhaa masoko makubwa. Ndege ya mizigo kupenyeza bidhaa katika masoko makubwa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bajeti kuu mikononi mwa wabunge. Bajeti kuu mikononi mwa wabunge. Wabunge East Africa Community waadhirisha ubaguzi wa uwekezaji bandarini. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndugai alia wanafunzi kugeuzwa house girl. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgodi wa dhahabu wafungwa. Mgodi wa dhahabu wafungwa. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia apewa tano kutafuta mashirika mzigo. Rais Samia apewa tano kufuta mashirika mizigo. Wadau wasema itapunguza serikali mzigo wa kuweza kuiendesha, lakini pia serikali itaweza kuongeza nguvu ya yale ambayo yanajiendesha vizuri ili ifanye nayo kazi vizuri zaidi. Wasema itaongeza uwajibikaji wa viongozi watumishi wa mashirika yanayoendeshwa kibiashara. Lakini pia Rais Samia atoa milioni 5 kumwenzi Chifu Mkwawa. Katika ukurasa 23 ukurasa 9 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika waliouawa shambulio la Kigali ugaidi wafikia 41. Waliouawa shambulio la Kigali ugaidi wafikia 41, huku Chongolo awapaisha wasio na mapenzi na nchi. Chongolo awapasha wasio na mapenzi na nchi, asisitiza mradi wa CAGRI utakavyokwamua na kuweza kuinua uchumi wa nchi. Asema serikali ya awamu ya sita itaendelea katika kuwekeza katika mradi huo. Katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 14 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema ujenzi wa barabara shilingi trilioni 3.7 kuipaisha Tanzania kimataifa. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo sauti ya Mtanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku habari nyingine ikisema wabunge wa ELA waonya kauli za wanasiasa na ubaguzi. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia atoa milioni 5 kumwenzi Chifu Mkwawa, huku Chongolo afunguka kwa mara ya kwanza upatikanaji wa maji Ya DUWASA. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tamwa wampongeza Rais Samia na babu wa miaka 102 na bibi wa miaka 90 wafunga ndoa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikisema mgogoro wa ardhi kufyekwa, migogoro ya ardhi sasa kufyekwa, vikosi vya SMZ vilivyoweza kusitishwa kuchangia damu. Vikosi vya SMZ vilivyosisitiza kuweza kuchangia damu. Lakini pia mkurugenzi Jatu kizimbani leo, mkurugenzi Jatu kizimbani leo. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taifa Stars yaibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini pia yaibua zile matumaini ya kuweza kufuzu AFCON mwaka 2023. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM yataka mbolea ya ruzuku iwafikie wakulima kabla ya Julai. CCM yataka mbolea ya ruzuku iwafikie wakulima kabla ya Julai. Na wabunge wa Afrika Mashariki waibuka tena na uwekezaji wa bandari. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru kweli daima, sasa tuweze kuangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha Chongolo, lakini pia wapo baadhi ya viongozi wa serikali ya CCM. Lakini pia habari hii inasema Samia hakuna wengi bajeti ya mwaka 2023/24. Rais Samia hakuna wengi bajeti ya mwaka 2023/24, apongezwa kwa kubariki mikopo vyuo vya kati, lakini pia waanika waliokuja na watesi wananchi na kuweza kuendelea kuisapoti na kuweza kuwasapoti baadhi ya wananchi katika miradi ambayo inaenda kutekelezwa na serikali. Wafanyakazi ndani 165 wanaokolewa nchini. Lakini pia serikali yavuna bilioni 113 uwekezaji wa NMB kimkakati. Katika ukurasa 21 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo azidi kutema cheche. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii inapatikana kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika serikali kuendeleza mipango wa ufugaji kisasa. Serikali kuweza kuendeleza mpango wa ufugaji kisasa. RC Songwe aagiza vigogo wawili kutafutiwa ulinzi. RC Songwe aagiza vigogo wawili kuweza kutafutiwa ulinzi. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanafunzi 41 wauawa katika shambulizi la kigaidi shule ya Uganda. Lakini pia RC atoa siku 7 kampuni ya tumbaku kulipa wakulima bilioni 20. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Uelekeo, kuna habari picha hapa ikionyeshwa ambako inamuonesha Chongolo, na habari hii inasema Chongolo awashukia wakeketaji na wanafunzi. Chongolo awashtukia na kuweza kuwashukia wakeketaji wa wanafunzi. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika watu watano wanaonusurika kifo ajali ya Prado. Watu watano wanaonusurika kifo ajali ya Prado, huku kamati ya taka mwendokasi katika majiji yote kamati ya taka mwendokasi katika majiji yote. Katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wafanyabiashara wa asali na nta watakiwa kujisajili. Wafanyabiashara wa asali na nta watakiwa kujiajiri, kusajiliwa. Lakini pia waziri aipa jukumu taasisi ya elimu. Waziri aipa jukumu taasisi ya elimu. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Rais Putin apinga mpango wa viongozi wa Afrika. Rais Putin apinga mpango Wa viongozi wa Afrika. Na shambulizi la anga la ua watano watoto katika nchi ya Kotini huko Sudan. Lakini pia Umoja wa Mataifa walaani mauaji ya wanafunzi 41 Uganda. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taifa Stars kula chuma hicho ni mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya Niger hapo jana, ambapo waliweza kuipata alama tatu. Simon Msuva akiweza kuiandikia timu ya Taifa Stars goli la kwanza na goli ambalo liliweza kudumu mpaka dakika 90 za mchezo. Na nikukumbusha, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia mpaka kufikia hapa, huu ndo mwisho wa dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kunako siku hii ya leo ya Juni 19 ya mwaka 2023. Jina langu ni Martin Sanga, Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya mamlaka. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.